Kwenye taarifa anayoangazia Mesha Kobonyo ni kwamba wakazi wa wadi ya Malaha Isongo Makunga, eneo bunge la Mumias Mashariki, wameshiriki maandamano kulalamikia barabara mbovu ya kutoka Isongo Khaimba hadi Shianda, wakisema kuwa barabara hiyo haipitiki na kumsuta mbunge wa eneo hilo Peter Salasya kwa kuwahadaa kwa muda mrefu kuwa atawajibikia barabara hiyo.
Wakazi hao waliokuwa wamejawa na hamaki walipanda migomba ya ndizi kwenye barabara hiyo, wakisema imejaa mashimo na mitaro na imekuwa vigumu kwao kuitumia hasa wakati wa mvua.
Ukiangalia hii barabara hapa, tumelia, tumelia, tumechoka. Tangu Mheshimiwa PK achukue uongozi, barabara imekuwa hivi. Hii njia ndiyo ambayo inatumika kupeleka wamama katika hospitalini. Utapata kwamba mama anapokuwa mjamzito wameshindwa hadi kusafiri kupeleka watoto wao kupata chanjo.
Bodaboda wetu wameshindwa kutubeba. Tafadhali Mheshimiwa PK, tutengenezee njia tukue na ufuru kupelekwa hata hospitali. Saa hii hata niko na safari nimeshindwa venye naweza enda na pikipiki.
Wamedokeza kuwa hii si mara ya kwanza wao kushiriki maandamano kuhusu hali ya barabara hii, na kila wakati wanaposhiriki maandamano hayo mbunge wao Peter Salasya amekuwa akiwapa ahadi ya kuikarabati bila kutimiza.
We were on the road 2 weeks ago na tuka chit chat na Mr. PK Salasya ambaye ni our able MP, akatuambia na akatuahidi kuwa atakuja kutengeneza hii barabara coming to 2 weeks time, of which akaongea na watu wa KeRRA wakamwahidi kuwa in 2 weeks time watakuja on the ground watengeneze barabara.
Last tuliandamana ilikuwa Thursday, akatuambia anakuja kututengenezea hii barabara tumpe wiki 2, lakini sasa anatutishia tena, anasema anatuma maaskari kuja kutupiga. Sasa sijui tulimchagua kuja tutumie maaskari kutupiga.
Wamemsuta mbunge Salasya kwa kuwatenga wakazi waliomchagua na kumrai kurudi mashinani na kuwahudumia jinsi alivyoahidi msimu wa kampeni.
Vile tulipea PK kura tukajua ni mtu atatufanyia kazi, tukamrelease akaenda huko mbele, but vile alifika huko alijisahau. Unaona ana post picha ako Diani, ako Lamu, ako Embu, starehe na mademu.
PK tangu aingie uongozini ashailima hii barabara mara moja peke yake. Na venye alikuwa analima hii barabara hakuwa anaweka maram kwa kila mahali, alikuwa anaweka patches kwa maram. Sasa ukiangalia kutoka Nyaporo ukifika hii junction ya kwenda Makunga na kwenda Shisenye hakuweka maram, na hiyo njia imeharibika kabisa.
Kwa upande wake mbunge Salasya tuliyezungumza naye kwa njia ya simu amesema tangazo la kukarabati barabara hiyo litatolewa kabla ya mwezi huu kutamatika. Nikiripotia West TV kutoka Isongo Malaha, eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega, ni Meshack Obonyo.